Naitwa Isaya Ngwijo, ni katibu wa mgodi wa Mahina Gold Mine. Mgodi wetu upo kata ya Nyakafuru, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Ushirikiano huo kati yetu sisi pamoja na mamlaka mbalimbali za serikali, hususan Wizara ya Madini pamoja na tume, tumeweza kuzalisha katika eneo letu tumeweza kuzalisha ajira za watu zaidi ya 300, na hao ni watu wa makundi mbalimbali wakiwemo vijana, kina mama. Na wakati mara nyingi pamoja na hayo tumeweza kuwa tunachangia katika huduma za kijamii mbali na mchango wetu wa moja kwa moja ambao tunatoa serikalini kwa maana ya kuongeza mapato ya serikali pamoja na halmashauri, lakini pia tumekuwa tukichangia corporate social responsibility kwa maeneo yanayotuzunguka ikiwemo ujenzi wa vyoo vya shule, ikiwemo ujenzi wa madarasa, zahanati. Kwa hiyo imekuwa tunatoa michango ya namna hiyo, mbali ya ile michango ya moja kwa moja ya kikodi, lakini pia tunatoa michango ya kijamii. Kwa hiyo kwa muda wote huo sisi pamoja na kwa kushirikiana na serikali pamoja na jamii inayotuzunguka tumeweza ku play role yetu hivyo katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Mipango yetu sisi kama Mahina Gold Mine ni kuzidi kuwa na uzalishaji wa uchimbaji wa kisasa, lakini pia tunataraji huko mbele tunapokwenda kuwa ni moja ya organization za wazawa ambazo zina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi kama ambavyo wanafanya hata wageni. Na mara nyingi tumekuwa tukijaribu kuwa kama mfano, kwa maana ya kwamba hata kama ukiangalia namna ambavyo tumekuwa tuna design uchimbaji wetu, tunajaribu kuwa wa kisasa zaidi. Ukiangalia hata production area ile ya kule kwetu ulivyotembelea, unaona kwamba tunajitahidi kuwa na vifaa ama teknolojia ambayo itakuwa ni ya kisasa zaidi. Na malengo yetu sisi ni kwamba tuzidi kuwa na modern technology ambayo itakuwa inazalisha zaidi na zaidi na zaidi, ili tuweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika pato la serikali, lakini katika kutengeneza uchumi wa mtu mmoja mmoja kama organization. Changamoto ambazo zipo ni za kila siku za shughuli zetu, lakini mimi naweza nikazungumza kwa ujumla kwamba hasa labda swala la mitaji katika taasisi mbalimbali za fedha, bado pamoja na juhudi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya kuhakikisha kwamba tunawekwa rasmi na kuweza kuwa tunaweza kuzifikia taasisi za fedha kuweza kupata mitaji ya kuweza kuboresha shughuli zetu na kuongeza ufanisi katika shughuli zetu, lakini bado tunadhani kuna haja ya kuongeza zaidi wigo kuwa mpana na urahisi zaidi wa sisi kuweza kuapproach ile mitaji. Na hiyo ambayo na mara nyingi kwa muda mrefu ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa kidogo mabenki yameanza kufunguka na taasisi mbalimbali zimeanza kushirikiana bega kwa bega na wachimbaji wadogo na wachimbaji wa nyumbani hapa, lakini nadhani kuna haja ya kuongeza wigo zaidi kwa sababu bado kidogo kunapata changamoto katika kupata hiyo mitaji, na mitaji ikipatikana manake tunafikia malengo yetu kwa urahisi zaidi, tofauti na kwamba na sasa hivi unaweza kuwa unatumia nguvu nyingi, lakini kama ungeweza kupata support kama ambavyo labda kuna benki za kilimo zinakopesha vifaa, zinakopesha fedha, kadhalika kunaweza kuwa na taasisi kama hizo kwa ajili ya specific kwa ajili ya shughuli zetu za uchimbaji. Nadhani itakuwa ni mkombozi kwa sababu kuna mifano ya baadhi ya sekta ambazo zimeweza kunufaika kulingana na kwamba baada ya kupata taasisi zao za kuweza kupata mitaji. Kadhalika kama unapata benki kama hiyo, manake itakuwa ina uwezo wa kuziona changamoto moja kwa moja zinazohusiana na masuala yanayohusu sekta ya uchimbaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa benki mahususi kama ile kuweza kugundua ni mahitaji gani ambayo wachimbaji wa kati na wadogo wanakuwa nayo. Kwa ujumla sisi tunawapongeza, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, wametufungulia mianya ya fursa mbalimbali. Ndio maana mpaka leo tunazungumza kwamba tunaweza kuajiri watu zaidi ya 300 hapa, na bado kama tunavyozidi kuzungumza kwamba Huko tunakoenda tutazidi kuongeza wigo wa ajira kwa makundi mbalimbali, na pia niwapongeze tu kwamba sekta inazidi kukua, sekta inazidi kutunufaisha. Kwa hiyo tunaomba, tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awabariki, wazidi kututumikia na kufanya mambo yazidi kwenda vyema. Mamlaka nadhani waangalie jambo hili liwe specific tu kwamba kwa sababu tunafanya uzalishaji, basi kuwe na jicho ambalo ni la kipekee. Kama panapotokea changamoto za umeme na uzalishaji pia utadorora, maanake serikali itapoteza mapato, wigo wetu wa kutengeneza ajira unazidi pia kupungua kulingana na changamoto hiyo. Kwa hiyo nadhani wangekuwa na jicho specific na la kipekee katika kuangalia hii sekta ya madini.
Niko hapa nafanya kazi, napata kipato kupitia sekta hii ya madini, nasomesha vijana kupitia madini haya haya. Hivyo msitegemee kwamba ajira mpaka serikalini. Ajira iko huku kutu madini. Hata kama umemaliza form 6 chuo kikuu, njoo tu huku. Utapata mengi tu, utapata ajira, utapata fursa. Fursa zipo, ajira zipo. Idara ya ukaguzi tuna ajira na ndipo tunapofanya kazi ya ukaguzi. Kwa ni kwamba kwa ufupi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan si kwamba msubirie kwamba ndio kwa ajili. Ajira tunayo huku upande wa madini. Kwa swala hili namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana na ajira tunaipata. Ila changamoto tulionayo hususan ni swala la umeme. Umeme kwa ni changamoto sana. Maji yanapokuwa yamejaa, umeme ukakatika, kwa kweli shughuli zinasimama sana.
Kwa jina letu MG 36 560, Phineas Haruni Samuel Salu, Top Security, Mahina Gold Mine. Unavyopata fursa za kujiendeleza kielimu na unavyomaliza, unavyohitimu elimu yako, unapata fursa ya kujiendeleza kwenye sekta za kiusalama kwenye mafunzo ya jeshi. Umeingia JKT, umemaliza mafunzo yako ya JKT, usipende tu kwamba kujiwekeza kwenye kifikira kwamba unapopata yale mafunzo kwamba ni lazima utaajiriwa na serikali. Hapana. Unaweza ukamaliza mafunzo yako ukatoka pale ukaenda kwenye sekta binafsi kwenda kutafuta ajira na ukaajiriwa na kunufaika pamoja. Kwa mfano, sisi tumetoka majeshini kule tukaja kujitolea kwenye sekta za serikali. Mimi nimejitolea idara ya maliasili. Baada ya kujitolea idara ya maliasili, bahati mbaya nafasi za kikazi zilikosekana. Lakini baada ya hapo tulikuja kugundua kwamba kumbe kuna nafasi zingine ambazo kuna fursa kubwa sana ndani ya idara, bali ndani ya sekta ya madini. Tumekuja kwenye sekta ya madini, tumekuta kwa sababu sekta ya madini kitengo maalum ambacho inachokitegemea sana ni usalama. Kitengo hiki ni special sana kwa ndani ya sekta ya madini kwa sababu madini yasipolindwa, sidhani hata kama kwamba serikali hii inaweza ikajikuta kwamba zile fedha inazokusanya kwa ajili ya kuinua uchumi katika sekta ya madini ikawezekana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sekta hii ni nyeti sana ndani ya idara ya madini, ndio maana tumekuja huku tunanufaika na madini kwa kupitia sekta hii ya ulinzi. Hivyo tu ningeomba tu vijana wenzangu ambao wanaopata fursa ya kujiendeleza na mafunzo ya JKT wanavyohitimu kule wasifikirie kwamba ajira ni mpaka serikalini tu, kwamba umeenda kuwa polisi, si umeenda kuwa migration, si umeenda kuwa afisa nani. Hapana. Hata sekta ya madini yenyewe ina ajira nyingi ambazo hizi fursa ukija kuzitumia vizuri unanufaika na unanufaika zaidi, kwa sababu sisi hapa niko mimi na askari wenzangu tuko wengi tu ambao tumenufaika kwa sekta hii.